Alexander TV for professional update.
Yes, bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakano pande shabu pande chumo kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nipo na KYZZOBOY Obio David Kizzo, au sio bana? Leo nakuja kuishi naye ndani ya dakika chache tu kwenye skrini za Alexander TV Online. Kama ndo mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Inakuaje?
Yeah, fresh mwamba.
Ya misho vipi?
Kumshukuru Mungu.
Au sio?
Yes.
Ya kwanza naona umepigilia mapigo fulani hivi ambayo ni ya kikale kale, lakini inaonekana gharama yake ni kubwa. Ya.
Aha, mna braza, unaona?
Yeah.
Mapigo sio ya kikale. Ni kawaida yako, so mi brand, unaona?
Yeah.
Mi brand na jina, mi msanii. Yeah, na lazima niwe kisanii.
Yeah.
So mtu tu akiona cover tu exclusive akifungua ulitaka nikute kama mwanakwaya, hapana.
Yeah, it makes sense.
Lazima nikute kama msanii.
Yeah.
Yeah, akiona mfumo, akiona tu anajua huyu ni msanii. Yes, na ndio maana nipo kama kisanii.
Yeah, umekaa kimfumo wa usanii.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ya, kidogo nimeona masikioni hapo umeweka mahereni na hatujawahi kuona hichi kitu before kwa KYZZOBOY.
Yeah.
Labda ulitumia gharama shilingi ngapi kuweka hicho kidude hapo?
Sio kutumia gharama. Unajua nini brother, ndio maana nikatanguliza kitu moja. Mi ni msanii na nafanya usanii.
Yeah. Yeah.
Lazima niwe na muonekano wa kisanii.
Okay.
Sasa ukija kuniuliza bei za mareni inakuwa unazingua.
Yeah.
Yeah, hivyo na maana wewe sio msanii nao.
So
Hawa hujui usanii. Yeah.
okay.
Yeah.
Yeah, mara nyingi huwa tukijaga hapa nyumbani kwako huwa tunakukuta sana KYZZOBOY.
Yeah. Yeah.
Inaonekana ni mtu ambaye sio matembezi matembezi sana.
Yeah.
Labda hiyo hapo hiyo inatokana na nini?
Brother, ndio maana nikatanguliza kwanza, mimi sio mtembeaji sana.
Yeah.
Mimi ni mtu mwenye nipo muda mwingi nipo alone kutokana na cha kwanza nalinda brand yangu.
Yeah. Yeah.
Yeah, na cha pili unajua ukishakuwa na jina, unaona ile mikusanyiko na watu wanakuhitaji sana, muda mwingi wanakuwa ni watu, unajua tunaishi sehemu zenye watu wanahangaika sana.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe kama msanii na una brand, watu wengi wanajua msanii anapopita ndo kuna kile kipato. Sasa ndio maana kuna ule ugumu gumu tunakuwa tunashindwa hata kutembea.
Nakuwa nashinda kutembea.
Yes.
Kwa hiyo sometimes waga KYZZOBOY ukitembea, asilimia kubwa ni changamoto zipi unazipata kwa mafans wako ambao unakutana nao kitaa?
Yeah. Yeah. Bro, asilimia ni kubwa sana kama 80 hivi bro. Unajua mimi ni mtu kwanza, ni mtu niko adimu sana hapa kambini kama dhahabu.
Yeah.
Ndio maana ukinikuta kitani inakuwa ni vigumu sana.
Yeah. Yeah, kwa vigumu.
Na ndio maana naweza nikasema mimi ni dhahabu katika watu wale.
Wewe ni sawa. Yeah, okay.
Yeah.
Yeah, kwanza ningetaka nikupe hongera zako kwa kazi yako ya Nalokwa.
Yeah.
Yeah, kidogo inaonyesha mambo mazuri, au sio?
Yes.
Watu yake ni nzuri.
Yeah.
Labda mapokezi yale pale ya muda umeyapokeaje?
Mi nimesema kuanzia na Chase Project sijafanya kazi na moyo wangu umeridhika.
Yeah.
Zile ni kama vile surprise kwa mashabiki zangu na waelewe ninachokifanya.
Yeah. Yeah.
Yes, lakini sijafanya kama mimi ninavyotakiwa nifanye kwa sababu sijaongea.
Yeah. Haujaongea.
Unaona mimi nimekuja kuongea hapa, kuna kitu changu kikubwa. Naongea tu bana, kuna kazi natoka, lakini hobby ni mtu mwenye nikiongea kitu lazima kiwe kikubwa.
Yeah.
Yeah, ndio maana nimeongea kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Yeah, nimesikia kauli yako KYZZOBOY, au sio bana?
Yeah.
Yeah, katika maelezo yako umesema kwamba kuna mmoja kati ya project ambazo unaziachia ni kama surprise kwa watazamaji wako au kwa mafansi wako, lakini unajikuta kuna kazi zingine ambazo unazifanya moyoni mwako haujaridhika, ya wewe kama Kizzo, ila unazifanya tu kwa sababu ya kusurprise mafansi zako.
Yeah. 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 Yeah.
Labda ningetamani kujua ni kazi zipi ambazo ushazifanya lakini zilikuwa ni kusurprise mashabiki zako, lakini kwa upande wako au kuzifanyia haki, yani mwenyewe kuridhika nayo.
Ni kama vile unakuta mnafanya kazi without video na sijawa na maandalizi, nakuwa na drop tu audio ili mashabiki wa enjoy.
Yeah. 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 Yeah.
Yes, ni kama hivi ninavyotoa kama kawaida, kwa sababu hazijawa kwenye mpangilio, ni kazi ninazitoa lakini yeah,
Yeah, yeah, kama kazi zipi ambazo umezitoa lakini kwenye bajeti zako hazijakuwepo?
kama vile Bato na Lokwa.
Yeah. Nalokwa.
Yeah, ni kazi ninazozitoa lakini hazikuwa kwenye budget kutokana na mpangilio wangu wa kazi zangu, kutokana na unajua nimefanya kazi kubwa brother.
Yeah.
Yeah, itakiwi kurupuka, lazima nifanye kazi nyingine kubwa.
Yeah.
Yes.
Tuliona kidogo sasa hivi soon ulikuwa umeenda kutangaza na kusema kwamba unataka kuachia video ya kazi yako ya Nalokwa. Yeah, sasa hivi mpaka muda huu imechukua muda kidogo umekaa kimya hujaachia video ya ngoma hiyo hapo. Labda ningetamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na issue hiyo hapo.
Yeah, nilikuwa nimesema nimetangaza ile video lakini nimestop kidogo kutokana na video tayari iko kamili.
Ya, kutokana na unajua sasa hivi kazi sasa hivi haitakiwi. Sasa hivi bro, wasanii sasa hivi muziki ni biashara. Sasa kama muziki ni biashara haitakiwi kurupuka kama zamani unakuta unaachia kazi utafikiri umeacha kichwa kitandani. Hapana. Sasa hivi unaachia kazi kwa mpangilio.
Kwa mpangilio.
Unaangalia soko yako sasa hivi ipo wapi.
Yeah.
Yes. Na ndio maana nime stop kwanza vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Yeah.
Labda tutarajie video itakuwa lini out?
Ya video ya Lokwa nitaongea, lakini sasa hivi sijao kwenye program yote kutokana kuna kazi kubwa natakiwa niachie chupa video nyingine bro. Chupa maana yes.
Yeah, video.
Ile chupa ile najua usipoielewa ile. Ah bro. Utasema Obio.
Yeah.
Obio haeleweki sasa hivi. Yeah.
Haeleweki.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo video hiyo ngoma ambayo una hiyo chupa, hicho kichupa ambacho hivi soon unakwenda kukitoa, ni kichupa ambacho utaanza kwanza kwa kutoa audio au unatoa tu direct video?
Yeah. Yeah. Ah, chupa hiyo naachia video moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Yes.
Yeah, kwa nini unahitaji kwanza kuachia video moja kwa moja ya ngoma hiyo yako mpya ambayo unaiandaa, lakini haujaachia video ya ngoma ya Nalokwa pamoja na Bato?
Unajua vitu vingine vinahitaji na ratiba brother. Hiyo ni private na hii ni siri yangu.
Yeah.
Unajua kuna kazi unaweza kaachia tu ikawa pale, lakini muda ni muda unaweza kaiachia video yake, na kuna nyingine inaweza katakiwa itoke na video moja kwa moja.
Yeah.
Na ndio maana kila kitu ni mipangilio yangu.
Okay.
Yes.
Yeah. Na tuzungumzie kidogo kuhusiana na issue ya collaboration yako wewe pamoja na J Dollar.
Yeah.
J Dollar au sio?
Yeah, yeah.
Yeah. Kazi ile pale tuliona mmeifanya kwa pamoja na wewe ndio unaonekana umemshirikisha J Dollar katika kazi yako ya Nalokwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda tungetamani kujua ilikuwaje mpaka ukapata mawasiliano na J Dollar. J Dollar.
Brother, mimi nimeongea siku zote, naongea siku zote. Mimi ni mtu mwenye jina na brandi na hela.
Yeah.
Mtu yote ninatakiwa nifanye nao kazi lazima akubali.
Yeah.
Yes, mtu wote nitakaye mtafuta atakubali.
Yeah.
Yes. Mimi nitakachokisema tu J Dollar nimemtafuta mimi na nimemDM mimi, lakini hawezi shindwa kufanya kazi na mimi.
Yeah. Yeah.
Unajua sasa hivi sisi ni watu wenye tunatumia mitandao ya kijamii, sasa ni kawaida sana kumpata mtu. Yes.
Yeah, ni kawaida.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Labda kwa collaboration hiyo hapo, kwa kazi hiyo ambayo mnaifanya kwa pamoja, labda alikuomba shilingi ngapi za kifedha kumlipa kwa kufanya naye kazi tu?
Yeah. Yeah. So kuniomba bro. Kwanza kufanya kazi na Obio ni dola. Unaona, ujue kwanza hapo umeenda, so umeenda sokoni.
Yeah.
Nafikiri wasanii wengi wanatamani sasa hivi mimi ndo na mute kutokana na nini?
Na mute. Au sio?
Basi udanganye kufanya kazi na mimi ni dola brother.
Ni dola.
Yeah, ujue unaenda. Sasa napomtafuta mtu mnifanyie kazi, kwa cha kwanza najua hapa ni biashara.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ulimlipa shilingi ngapi?
So nilimlipa brother.
Alikulipa.
So kama amenilipa, hiyo ni siri ya company.
Siri ya kampuni.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakano pande shabu pande chuma ukisuka mfupa una, na hii hapa ni Alexander TV once again.
Yeah. Yeah.
Na leo ndani ya screen za Alexander TV nipo na KYZZOBOY Obio, David Kizo, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja cha ungwana sana. Ya, na pia tumzungumzie kidogo kuhusiana na issue ambayo nimeiona leo katika mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah.
Ya, kidogo sasa hivi niliona moja kati ya clip yako KYZZOBOY unajitambishia, au sio bana?
Yeah.
Umenunua boda.
Yeah.
Kwanza hongera sana.
Ndio maana nikasema mambo hayataki haraka.
Yeah.
Yeah, mafanikio ya mziki, wasanii lazima tubadilike.
Yeah, sasa lazima ubadilike.
Yes, so unakaa katika mziki miaka buku, miaka 200 una ni sifa tu za mademo Ulaya.
Yeah. Yeah.
Unategemea simu bro. Hapana.
Au sio? Hapana.
Wasanii lazima tuwe na vitu vya kitofauti. Ndio maana mimi ni brand, lazima niwe na usafiri brother.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Yeah, labda unaweza ukatuambia ipi ni siri ya mafanikio yako ambayo imekufanikisha mpaka wewe kununua boda?
Unajua siri ya mafanikio ni kazi yako tu na bidii yako brother, na maarifa yako na akili yako.
Yeah. Yeah.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Yeah, kwa sasa hivi tunaweza tukasema KYZZOBOY ni msanii wangapi kununua boda kwa pesa yake hapa camp?
Mimi sijui hiyo, sijui, lakini mimi nimeongea hivi. Nimeinua cha kwangu na ndio maana wewe umeuliza.
Yeah. Au sio?
Yes.
Okay.
Yeah.
Yeah, labda ningetamani kujua pesa zile pale za kununua boda boda ile pale, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, ni pesa ambazo ni ulizipata kimziki au ni pesa ambazo ndugu tu na jamaa walikutumia ili ununue?
Ba mimi nafanya muziki.
Yeah.
Ndugu jamaa nani? Ndugu Ganza kwa kutumia ununue pikipiki. Hela yangu ya muziki brother, mafanikio yangu brother.
Mafanikio yako.
Yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ile pale boda ulipata kwa mafanikio ya muziki.
Sasa mimi nafanya muziki mademu. Mimi si mimi mademu brother, mimi nafanya.
Labda kitu ambacho mafansi wako hawakifahamu, KYZZOBOY anapenda kufanya mziki ili afikie wapi hasa?
Yeah.
Malengo yake makubwa.
Mimi maskini sana na njaa nyingi sana ndio maana nafanya muziki.
Yeah.
Yeah, na ndio maana usiku na mchana focus nafikiri nifike mba.
Ufike mbali.
Yes.
Yeah. Labda vipi kwa wale wasanii wenzako ambao wanafanya mziki au walikutangulia kimziki na wameshafanya mziki kwa muda mrefu lakini hawajaonyesha kitu chochote kile cha utofauti kutokana na mziki wanaofanya?
Ah, wewe wapuuzi tu brother, ndio wale wale wanafanya muziki wanafanya vijiji wale. Yes.
Wanafanya?
Wanafanya sifa za mtaani.
Wanafanya sifa za mtaani.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Lakini KYZZOBOY hufanyi mziki kwa sababu ya sifa.
Ah, mimi sifanyi muziki sifa brother, mimi nafanyia muziki hela. Yeah, mimi nipo kwenye muziki kwenye pesa brother. Ndio maana nahangaika usiku na mchana ili nipate hela.
Upate hela.
Ningekuwa nafanya muziki sifa bro.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mpaka sasa hivi ningekuwa nimeshashuka.
Ushashuka, yeah.
Yes, yeah.
Au sio?
Yeah.
Okay. Labda una kipi cha kuambia marafiki zako, wasanii wenzako ambao wanakufuatilia muda huu lakini hawajaweza kununua chochote kufatana na mziki ambao wanaofanya hapa nyumbani?
Ah, mimi nitawaambia tu wajifunze kupitia kaka mkubwa Obio.
Yeah.
Naitwa kaka mkubwa sasa hivi mimi mtu mzima brother, yeah.
Au sio?
Kaka mkubwa.
Yeah.
Obio, David Kizo.
Au sio?
Yes.
Okay. Yeah, tumefika humu lakini hatujaikuta chopa, iko wapi?
Chopa ipo mitaani, sawa nimpigie mtu. Unajua nini brother, mimi ni mtu wa watu.
Yeah.
Na sasa hivi mimi nafungua genge.
Nafungua genge.
Yes, lazima genge langu liwe na usafiri. Lazima watu, yes, na ndugu wako pale.
Yeah.
Yes, maybe wapo mikitani brother. Unajua mimi ni mtu mwenye sinaga mambo ya kutembea tembea, natembea kwa ratiba.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo chombo kina msela fulani hivi upo zake kitasa hivi.
So msela genge langu brother, mimi na magenge bro.
Yeah.
Yeah.
Ni magenge ya kuimba au ni magenge ya kiuni tu?
So kiuni bro, ushakushika mimi nimeiba. Ni genge tu, magenge yangu tu ya kitani, ya magenge ya uimbaji.
Yeah.
So mimi suni hapa naweza kuwa na genge langu, Obio gang.
Yeah.
Yeah, nikalitangaza. Sasa hivi lazima niwe na mtu, lazima mtu hawezi kufanikiwa bila watu.
Yeah.
Na ndio maana nipo na watu sana. Ndio maana suni hapa nitatangaza wale watu wangu.
Yeah.
Sana, hata ukisikia wapo kitani au ukimkuta mtu yuko na, lakini sio mtu mzima.
Yeah.
Ah, sasa mimi sina urafiki na watu wazima, sio watu wazima, ni watu wenye
Kwa nini unahitaji kuwa na ukaribu na watu wazima?
Wanafiki sana.
Wanafiki sana.
Yes.
Kwa hiyo unatamani kukaa na vijana wenzio?
Ndio sana.
Au sio?
Yeah.
Okay. Yeah, labda una kipi cha kuambia mashabiki zako kuhusiana na swala zima la KYZZOBOY kutoa chopa, au sio? Kununua boda boda.
Tuambia soon tutanunua gari ni wadodeshe wote.
Soon tutanunua gari wadodeshe.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah, basi neno la mwisho la kuambia ndugu zako wale ambao mpaka sasa hivi hawajawa na chochote au hawajanufaika na chochote kupitia mziki ambao wanaofanya hapa nyumbani.
Ah, mimi nitawaambia kama vile ndugu yangu pale Bwana Spy Mkorofi.
Yeah.
Director mkubwa.
Yeah.
Najua ana njaa mpaka mida ya ajala.
Yeah.
Naweza nikamwambia kitu kimoja. Ajifunze.
Yeah.
Yes, ajifunze sana. Kutokana na nini?
Yeah.
Ni mfiki.
Hakufikii.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa nini unasema hawezi kukufikia?
Ana njaa. Ana njaa bado kama anajitafuta kula, hawezi akanifikia mimi.
Au sio?
Sura gani?
Yeah.
Yeah. Yeah.
Okay. Basi neno la mwisho la kuambia mashabiki zako Alexander TV anakufuatilia muda huu.
Anaambia tu wasikose kulike, kusubscribe kwenye channel yetu ya Alexander TV kwa sababu bila Alexander TV leo asingeniona, na wasikose kwenda kwenye channel yangu ya KYZZOBOY Obio, kuna kazi mpya kule ya Nalokwa, ina kama siku 4, kazi nzuri sana.
Yeah.
Na soon hapa naweza nikadrop video Mungu akisaidia.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakani upande shapu upande chumo kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nilikuwa na KYZZOBOY Obio, David Kizo, au sio bana? Leo ndani ya Alexander TV nilikwenda kuishi naye ndani ya dakika chache tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Behind the camera nipo na director Zegi na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.